Mradi huu utaweka alama kubwa kwa mji wa Arusha na kwa Tanzania, kwa sababu ni mradi ambao hatutakuwa na ukumbi kwa nchi hii ambao utakuwa mzuri kuliko huu. Tumekubaliana tujenge ukumbi ambao viwango vyake ni vya kimataifa, tujenge restaurants ambazo viwango vyake ni vya kimataifa, huduma hapa chini za biashara ziwe za viwango vya kimataifa, kwa sababu haya ni makao makuu ya bara zima la Afrika, posta kwa ujumla wake. Tunaendeleza ndoto za muasisi wa taifa letu, maana yeye ndio aliyewakaribisha hapa. Ukiangalia ukipata namna inavyojengwa, kwanza kuna floor nzima inashughulikia TEHAMA tu, kwa sababu kama nilivyosema, huduma sasa zinakwenda kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, hakuna namna ya kukwepa. Kwa hiyo kuna facilities za kutosha hapa ambazo pia wanaweza wakaendesha hata mikutano ya bara zima kutokea hapa wakiwa kwao huko na sisi tukiwa hapa, na mambo bado yakaenda. Kwa vyovyote vile, ndio maana nikasema sina hakika kama tutakuwa na jengo lenye huduma bora katika nchi yetu kuliko hili. Jengo la mradi wa makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika. Miaka 43 iliyopita, Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya uamuzi wa kuwaomba na kupafanya Arusha na Tanzania pawe ni makao makuu ya Umoja wa Posta wa bara letu la Afrika. Sasa uamuzi ule ulifanyika, pesa zikatengwa, tukajenga jengo lile dogo ambalo mmeliona pale. Kadri muda unavyoenda mahitaji yanaongezeka. Umefanyika uamuzi wa wanachama wa Posta Afrika wa kujenga sasa makao makuu yao proper. Mradi huu umeanza muda mrefu, unachangiwa na wanachama wote wa Posta Afrika. Lakini Tanzania kama nchi ni partner katika mradi huu. Asilimia 40 ni Tanzania, asilimia 60 ni ya wanachama wengine. Sasa asilimia hiyo 40 kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Watanzania inasimamiwa na mamlaka ya mawasiliano nchini ambayo ni TCRA. Mradi unaendelea vizuri, umejengwa eneo zuri, tumekuja kuona umaliziaji wake, wako hatua za mwisho, na ndio maana mmeona nimeenda mpaka floor ya mwisho kuona hali inavyoenda. Kazi inakwenda vizuri. Wenzetu wanachama wenzetu wa Umoja wa Posta Afrika wanaendelea kuchangia michango kwa ajili ya kumalizia ujenzi, lakini mzigo mkubwa pia umebebwa na nchi yetu. Na kwa hapa ni mshukuru sana marais wa awamu zote ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa, lakini Rais Samia, rais wa awamu ya sita, amefanya kazi kubwa ya kuongeza kasi ya kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika. Sasa ni matumaini yetu kwamba ujenzi huu kufikia mwezi wa nne mwishoni hivi watakuwa ujenzi sehemu kubwa imekamilika. Na nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wananchi wa Arusha kwa ushirikiano mkubwa wanaoutoa katika mradi huu wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu John Mongella. Amesimamia mambo mengi, amekuwa anakuja hapa, anatatua changamoto nyingi kwa niaba ya serikali nzima, lakini amefanya kazi kubwa ya kusaidia kutatua baadhi ya mambo ambayo yanaonekana ni changamoto katika utekelezaji wa mradi. Ni matumaini yangu ujio wangu hapa utaongeza kasi. Yako mambo tumekubaliana, watoa huduma wengine wa umeme, wa maji na huduma zingine zote wataongeza sasa kasi, na mkuu wa mkoa ametuahidi hapa kwamba watawasimamia na watatoa ushirikiano wa kutosha. Mtakumbuka, pengine wengi mlikuwa bado hamjazaliwa, Posta katika bara la Afrika imechangia sehemu kubwa sana katika kudai uhuru na kusababisha bara hili likawa huru, kusafirisha bidhaa, kusafirisha huduma na wakati mwingine kusafirisha silaha zilizotumika katika ukombozi wa bara la Afrika. Sasa kazi ya kukomboa imefanyika. Kazi inayofuata Ni ya Posta ya Afrika kulisaidia bara hili kupiga hatua ya maendeleo. Ndio maana utaona Posta ya Tanzania sasa inakwenda kidigitali, inajenga logistics, inawezesha biashara ya kusafirisha huduma hapa na pale, na tunataka Posta ya Afrika iendelee na kazi yake ya kuliimarisha na kulikomboa bara hili kiuchumi. Sisi tumeongoza ukombozi wa bara hili. Vyama vingi vya ukombozi vilikuwa hapa. Kwa hiyo tunayo heshima ya kuendelea kuongoza ukombozi wa kiuchumi kupitia posta.
We have this very important investment which is here in Arusha in Tanzania, an investment which is almost 46 billion Tanzanian shillings, and it's a building which has 17 floors. It's a multi-purpose building which will be used for office space as well as commercial activities as well as conference facilities. And we are excited with the support we are getting from the government of the United Republic of Tanzania and our partners TCRA that we are having a joint venture with. We are excited that this investment is going to give Arusha a different outlook altogether, because it's an investment which is iconic, state of the art, and is very modern. And we anticipate that a lot of employment is going to come out of this. A lot of touristic activities are going to be promoted because we have got a viewing platform on 17th floor where you are almost shoulder to shoulder with Mount Meru. And on a good day, you can even see Mount Kilimanjaro from here. And I want to appreciate the coming of the Honorable Minister as well as the Regional Commissioner, because it's a statement that the top leadership, government leadership of this country is fully behind this project, and they would want to see it succeed.
Pamoja na kushukuru kwamba tumeletewa uwekezaji ambao utaongeza thamani kwenye mji wetu, kizingatiwa kwamba sisi ndio kitovu cha utalii nchini kama mkoa kiongozi kwenye sekta hiyo. Vitu vingi tu ambavyo tumeviona vimewekwa ndani ya jengo vitasaidia sana kusaidia uwezeshaji wa biashara na shughuli zingine za kiuchumi. Kwa hiyo sisi kwetu wana Arusha, hiki ni kitu ambacho lazima tukipokee kwa mikono yote na tunafurahia. Na hata sasa baadhi yetu wanafanya kazi hapa, lakini tunakokwenda huko tutaendelea kuwa wazabuni kwa makampuni na shughuli zinazofanywa hapa. Kutakuwa na migahawa, kutakuwa na malls ambazo itatugusa katika maisha yetu ya kila siku na kutupa tija.
Ni mhandisi mshauri na msimamizi wa mradi huu kwa maana ya mwangalizi kwa niaba ya Pan African Postal Union PAPU na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TCRA. Huu mradi unakwenda vizuri. Sasa hivi umefikia asilimia 94.4 na tunategemea kufikia mwishoni mwa mwezi Aprili tutakuwa jengo ukamilishaji wa mradi utakuwa umekamilika kwa kiasi kikubwa kama mnavyojionea. Kwa mfano kuna watu wakipita huko nje wanaona kama mradi umesimama. Wanachoona ni magunia na vitu vingine, lakini ndani tunafanya kazi, hakuna ndani kitu ambacho hakijafungwa. Siku moja magunia yakitoka mtashangaa jengo linaonekana. Tuko asilimia 94 na pointi kama nne hivi. Toka hii jengo limeanza kumekuwa na idadi ya watu tofauti tofauti na ajenda tofauti tofauti. Tuna wafanyakazi average ya wafanyakazi mpaka 350 kwa siku. Kwa hiyo toka tumeanza kwa miaka 3 hii watu unaweza ukaona tumetengeneza ajira kiasi gani. Tunachoendelea nacho sasa hivi katika muonekano ni kwamba sasa tunakwenda kwenye urembo. Hatua za kwanza ilikuwa ni kujenga frame sasa hivi ndio tunakuwa kwenye urembo.